Tayari nini?
Sijui. Shemsa, kwema huko?
Jichunge na kesi za ajabu.
Kuna tukio limetokea muda sio mrefu hapa, na hilo tukio ni baya sana. Muda sio mrefu tutasikia tangazo kuhusu tukio lililotokea hapa. Safina, tuondoke, tusikutwe hapa. Tuondoke, tuondoke. Head boy, unajua ulichokifanya ndio maana unataka kukimbia. Halafu wewe ndiyo kiongozi wa wanafunzi. Yaani unatufundisha nini sisi unaotuongoza?
Kipi nilichokifanya?
Head boy, achana naye twenzetu.
Bila shaka hawa ndio waliomuita Shemsa chooni. Huyu head boy ndiye aliyomuita Shemsa chooni. Na tukio lolote ambalo limetokea pale itakuwa hawa ndio waliohusika.
Ina maana Shamsa atakuwa amefanyia tukio lolote?
Ya. Kwa nini wakimbie? Kwa nini waruke ukuta?
Wewe MK, njooni hapa. Mbona mnakimbia kimbia ovyo? Kuna shida gani?
Sio hapa kina MK. Mimi nimeokota ID ya head boy toilet. Wao wanaichukua afu wanakimbia nayo. Sijui anaenda kuifanyia nini.
Wewe uko chuoni umefikaje na ni vyoo vya wavulana?
Madam, sio vyoo vya wavulana, ni vya wasichana.
ID ya head boy kwenye vyoo vya wasichana imefikaje huko?
Don't know.
Okay, nipatieni hiyo ID.
Anayo MK.
MK, nipe hiyo ID.
Eh? Tumekamatwa. MK, tumwambie nini?
We, mnataka kuzungumza nini? Hem, semeni.
Hamna kitu. Hamna kitu madam. Hamna kitu.
Kuna nini? Zungumzeni.
Hamna.
Okay, acha mimi hili nitalishughulikia mwenyewe. Wewe nenda darasani.
Sawa madam.
Sorry second master.
Okay.
Kuna hii ID hapa ni ya head boy, lakini imekutwa kwenye vyoo vya wasichana. So I don't know how imefika huko.
Imekuwaje ID ya mvulana ikutwe katika vyoo vya wasichana? Imefuata nini huko na neno imepeleka? Umejaribu kumuuliza huyo head boy?
Hapana, sijazungumza naye.
Okay.
Sorry, naomba hiyo ID. Hey students.
Yes, madam.
Sir Joshua, sorry.
Okay.
Kanitieni head boy.
Ingawa kuna wenzetu wengine hawapo kama Ediboy, Shemsa na wengineo, lakini nilikuwa natamani tuzungumze kitu kimoja, wanafunzi wenzangu. Sitamani kuzungumzia kwa nini wao hawapo, pengine nitakosa ushahidi wa kile ambacho nitakizungumza, lakini kuna mwenzetu ambaye hatupo naye kwa muda mrefu, Ibtisam. Tangu ile siku Sakibombogo alipopatwa na changamoto ya kudondoka hapa shule, ikawa ndio mara ya mwisho na Ibtisam kuonekana kwenye eneo la shule. Na sio eneo la shule tu, hata wazazi wake nyumbani wanamtafuta, hawana majibu pia kuhusu yeye. Tunaweza kusema kwa sasa shule yetu ina amani, lakini pengine amani ni machoni mwetu sisi tunavyojiona hivi, tunasema kuna amani. Bado kuna vitu vingi sana vinavyoendelea ambavyo sio sawa na havitakiwi kuwa hivyo. Kuto kuonekana kwa Ibtisam kumekuwa sawa na kama vile watu wengine yale matatizo ambayo yaliwakuta hapo mwanzo. Walipotea tu, hawakujulikana wako wapi na hakuna taarifa rasmi inayowaelezea wao. Ni kama ilivyokuwa kwa watu wengine ambao iliwatokea before matatizo kama haya yaliyomkuta Ibtisam. Tunasema kwamba kwa sasa shule yetu ina amani, ni kweli, lakini pengine amani iliyopo ni ya kuonekana tu hivi machoni. Kiundani kabisa bado hakuna amani. Kuna mengi yanayoendelea ambayo sio sawa. Sisi kama wanafunzi tuna kila sababu ya kuungana na kusimama kuhakikisha kwamba tunaweza kutetea haki ya mmoja wetu. Ibtisam sio tu mwanafunzi, Ibtisam ni head girl wa hii shule. Ni mmoja ya wasichana ambao alikuwa tayari kuweka rehani chochote kile kinachomhusu kwa ajili haki ya mtu mwingine. Alipambania wasichana, alipambania kila kitu kwenye shule yetu. So, na sisi tunatakiwa sasa tuungane kwa pamoja, mawazo yetu, nguvu zetu, sauti zetu, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafahamu alipo na tunafahamu mwenzetu yupo wapi na nini kimemfanya asionekane.
yupo maeneo gani, amekutwa na nini. Good afternoon, madam.
Afternoon, have a seat.
Thank you.
Sahil. Hivi nyinyi watu wazima wote hapa, yaani mmetekwa akili zenu na kumsikiliza mtu mmoja tu akizungumza upuuzi? Like seriously? Kwa hiyo wewe umesimama hapa mbele unahamasisha wenzio wafikirie upuuzi tu kuhusu mtu mmoja. Kwani Ibtisam ni nani? Eh? Na wewe ni babake mzazi labda? Ana umuhimu gani sana hapa darasani watu wote mshindwe kufanya vitu vya msingi vilivyowaleta, mnamwaza mtu mmoja tu? Hivi kweli hii inaingia akilini kweli? Anyway, nina test next week. Nitawaletea hapa afu mfanye utumbo utumbo wenu kama mlivyozoea. Fanyeni madudu tu. Sitokuelewa, I swear. Nitadili na mmoja baada ya mwingine, tena mkiongozwa na huyu hapa. Utakuwa mfano. I swear. Sitokuvumilia. Sitokuelewa kabisa. Pumbavu. Continue na upuuzi wenu.
Nani leo alimuona head boy akiingia kwenye vyoo vya wasichana?
Unanifanya nini bwana?
Chokozi tu.
Unatakaba.
Nye. Naombeni mtulie. Leo ID ya head boy imeokotwa kwenye vyoo vya wasichana. Nani kati yenu amemwona head boy akiwa kwenye vyoo vya wasichana? Shemsa yuko wapi? Nani kati yenu leo alimuona Shemsa hapa? Mlimuona wapi?
Madam, tulimuona nyumbani kwao.
Acha uongo. Chooni.
Nyie mbona siwaelewi? Mmemwona nyumbani kwao au chooni?
Nyumbani kwao.
Mnaleta utani? Basi sasa tusikilizane. Atakayemwona head boy amwambie asiondoke kabla hajaja ofisini kwangu. Sawa?
Sawa.
Mlinzi.
Madam.
Head boy asitoke getini leo mpaka onane na mimi. Mimi ndo nitampa gate pass. Sawa?
Bila shaka madam.
Sawa, mnaweza mkaondoka.
La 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 la. Sasa hivi shule hii haina mausausa. Kumbe nilikuwa najitisha mwenyewe. Sasa hivi shule imetulia kabisa. Sasa hivi mimi hakuna kitu kinachonitisha. Mimi ni kamanda. Shule hii ni yangu sasa. Na shule yangu. Namiliki shule. Kumbe nilikuwa najitisha mwenyewe. Hakuna mtu yeyote wa kunitisha mimi. Hapa hata panya hawezi kupita sasa hivi. Mimi kamanda. Panya tu ajipitishi hapa. Nalinda shule kwa ukakamavu.
Kamanda.
Wewe nani unataka kuniitaita saizi usiku? Mimi kamanda nitakufanyia kitu cha ajabu saizi usiku unaniita. Wewe nani? Wewe unafanya nini saizi usiku eneo la shule? Sinaongea na wewe? Unaniona mimi mtoto mdogo, si ndio?
Now is our history session. We still continue with our previous topic, known as the people of African origin in the New World. In this topic, we need to deal with the slave trade is among of the part of this topic. So, first of all, you should know the meaning of slave trade. Slave trade is an economic system that involves buying and selling human beings as a commodities in the market for providing labor power in capitalist economic enterprises. It means that slave trade where consists the buying human being and selling human being as a commodities or goods in the market. People were sold as a commodities, is it? Binadamu walikuwa wananunuliwa na kuuzwa kama bidhaa for the main purpose of providing human labor in the big plantations in European nation. I understand. Historically, slave trade involved buy and shipping of African to America for working in European-owned plantations and mining center. So people were taken from the African continent to European nations or European continents in different parts of the European continents for the purpose of providing labor in the mining center and the big plantations. Kwa hiyo watu walikuwa wanachukuliwa kwenda kufanya kazi katika mashamba makubwa na sehemu za nini, za migodi. Is it? Yeah, that's why people were taken from African. Apart from the slave trade, as among of the part of this topic, there is the factors for the existence of the people of African origin in the New World. There is some reasons.
that made people to be taken. Among of this reason is the geographical discovery of the new world. Geographical discovery of the new world. For instance, the discovery of the continent of South and North America. There is a new world that were discovered by the famous person who known as Christopher Columbus in 1492. Huyo ni mtu ambaye aligundua hii dunia mpya, sawa? Aligundua hii dunia mpya akajua katika maeneo yale North Africa and South America, North America and South America were characterized or were experienced with fertile land. Sawa? Ilikuwa inasifika katika maeneo yenye rutuba nzuri katika kufanyeje, kufanyia kilimo, si ndio? Yeah.
Matarafina. Matarafina. Tarafina. Matarafina. Matarafina. Nyanyue kichwa. Tate.
Sawa.
Boga.
Kipombogo, mimi kuja kukuambia kitu. Nilienda kuongea na yule mtoto, nilimfuata hadi shule. Nilifikia hatua mpaka napiga magoti ili nimuombe msamaha, lakini cha ajabu kwamba yule mtoto mimi ameshanisikia kwamba mimi naona. Nina wasiwasi, maana safari yangu nilienda na Zubeda, ataenda kumwambia Kisusu, watajua kwamba mimi naona. Hata pale ninapopiga goti yule mtoto hakusogea kabisa, maana nia yangu mimi kuchukua ule mchanga.
Yule ana maono. Ana maono. Boga.
Be.
Nisaidie, nitakupa zawadi.
Kakangu, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu na utapona kama mimi ulivyonisaidia. Ulipambana mpaka mimi nikaona.
basi na mimi nitapambana mpaka wewe utakaa sawa. Kwa siwezi kukuacha katika hali kama hiyo. Wewe usijali.
Asante, asante, asante.
Kipombogo, unaniomba asante kabla hujapona? Ngoja upone kwanza.
Kipombogo, mimi Kipombogo sijawahi kushindwa kitu.
Hilo nalijua kakangu, kwamba wewe Kipombogo hujawahi kushindwa kitu hata siku moja. Ukiamua lako unaweza ukalifanya.
Ha.
Niwaambie sasa, siku tupo kule nyuma, Izi alikuwa anaimba. Kwenye kuimba sasa akatokea Salma akasema, jamani kwa kuimba huku nani atampa zawadi nzuri? Akatokea naye bwana, mimi nitampa zawadi ya kumpenda Izi. Basi
Lakini ukizingatia ni wanafunzi ambao tunasoma sehemu moja, kwa kumpenda mwanafunzi mwenzako sio shida.
Ndio.
Kuna shida gani? Mbona Zanura kaondoka ghafla hivi?
Yule sio Zanura.
Sio Zanura? Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba mliyekuwa mnapiga naye story muda wote hapo sio Zanura.
Hakuwa Zanura?
Kuna siku MK aliwaambia kuna bibi amemuona nyuma ya shule, mnakumbuka?
Ndio.
Ndio yule sasa. Na mkihitaji kuthibitisha hilo, nifuateni.
We Zanura, Zanura,
We Zanura, mbona umetuacha darasani umekuja huku?
Mimi mbona sikuwa darasani?
Kwa ushatuona sisi ni watoto tayari. Wewe tumekaa na wewe darasani muda wote pale tunapiga story.
Safina, acha masiara basi.
Jamani, nimepata taarifa kama mwanafunzi wetu kadondoka.
Kadondoka? Nani?
Jemima.
Jemima?
Kadondoka nyuma kule, twendeni.
Fanyeni haraka jamani, tunachelewa. Au tuchangamkie fursa.
Tuchelewe.
Mambo yetu haya.
Rudi nyuma.
Usijaribu kumgusa. Sogea nyuma Safina. Sikilizeni. Wote ondokeni hapa. Abaki Zanura. Ondokeni wote, abaki Zanura. Safina, wachukue wenzio, ondoka nao. MK.
Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu.